Ujambo mpenzi mtazamaji na karibu tena ili tuzidi kuhabarishana. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimefanya tathmini ya kina ya awamu ya kwanza ya operesheni yake ya kubaini kuwa kimekuwepo mafanikio makubwa kupitia uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa wananchi. Tathmini hiyo inaonyesha kuwa tangu kuanza kwa mikutano hiyo ya hadhara katika maeneo ya kanda ya Serengeti ikiwemo Katoro na Geita, idadi kubwa ya watu imekuwa ikijitokeza kwa hiari yao wenyewe bila kusafirishwa. Viongozi wa chama hicho wameeleza kuwa hawana uwezo wa kifedha wa kukodisha malori au mabasi kwa ajili ya kubeba raia kuleta kwenye mikutano kwa sababu msajili wa vyama vya siasa ameshikilia malimbikizo ya ruzuku yao halali hadi sasa. Wananchi wamekuwa wakijitokeza na kuchangia rasilimali zao kidogo kidogo ili kusaidia shughuli za uelimishaji na uendeshaji wa chama hicho kote nchini Tanzania. Kuhusu ulinzi na usalama kwenye mikutano inayokuja, chama kimefafanua kuwa kina mifumo imara inayowezesha kuwatambua watu wanaoweza kuvivuka ama kujivisha sare zao kwa nia ya kusababisha furugu. Mfumo huo wa utambuzi unaanza ama unaanzia ngazi ya msingi, matawi, kata hadi jimbo ambalo viongozi na wanachama wanajuana kupitia nambari zao maalum za usajili na ushirikiano wao wa mara kwa mara katika vikao vya ndani kwa ndani. Mtu yeyote atakayejaribu kuingia kwenye mikutano yao kufanya fujo atatambuliwa haraka kwa kuulizwa maswali kuhusu jina la tawi lake, jina la kiongozi wake wa msingi au jimbo analokutoka. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeonyesha kusikitishwa na kauli za katibu wa uenezi wa Chama cha Mapinduzi aliyedai kuwa chama hicho cha upinzani sasa kinaongozwa na wanaharakati wanaopanga maandamano ya kufuruga amani nchini. Upinzani unachukulia kauli hizi kama mtazamo wa dola nzima kwa sababu unaamini kuwa chama tawala kimejifunganisha na vyombo vya usalama vya nchi. Madai hayo ya uenezi yanatajwa kama mbinu za kizamani zenye lengo la kutenganisha ama kutengeneza taharuki na kutafuta sababu za kisheria za kukifunga chama cha upinzani cha Chadema kwa mara ya pili. Viongozi wa upinzani wameeleza kuwa viongozi wao walipatikana kupitia uchaguzi wa huru wa kidemokrasia na wanatekeleza maazimio yanayotokana na vikao vya halali vya kikatiba. Chama cha Chadema vilevile kimesisitiza kuwa hakitakuwa na muda wa kujibizana na wapambe wa kisiasa bali kitajikita katika kujibu hoja kwa hoja na kuwajibisha viongozi wanaofanya maamuzi mabaya kiuchumi. Upinzani vilevile umewatetea wanaharakati, mashirika yasiyo ya kiserikali na asasi za kiraia kwa kusema kuwa hao ni wadau muhimu wa maendeleo na haki badala ya kuonekana kama maadui wa taifa. Kwa mujibu wa uchambuzi wao, kinachofuruga nchi kwa sasa ni maandamano ya amani, bali ni si maandamano ya amani kunradhi, bali ni ugumu wa maisha, mfumuko kubwa wa bei za bidhaa sokoni na ukosefu wa ajira kwa vijana. Ufisadi na ubadhirifu wa mali za umma unaoainishwa kila mwaka katika ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ndio unaotaja kama chanzo kikuu cha furugu za kiuchumi nchini. Chama cha Mapinduzi vilevile kimesema kuwa kauli zinazotolewa na chama tawala kuhusu maandamano ni mbinu ya kuhamasisha mijadala muhimu ya kijamii kutoka kwenye changamoto za bajeti na matatizo za kiuchumi yanayowakabili wananchi. Viongozi hao wamewashukuru na kuwatia moyo wanaharakati wote nchini Tanzania wanaoendelea kupasa sauti zao kutetea utawala wa sheria, haki za binadamu na usimamizi mzuri wa rasilimali za taifa. Wamekumbusha Kuwa nchi hii ni mali ya wananchi wote na si mali ya kikundi kidogo cha watu waliojiweka madarakani kwa kutumia nguvu za vyombo vya usalama. Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inatajwa kulinda haki zote za msingi ikiwemo uhuru wa kutoa maoni nchini ama chini ya ibara ya 18 na uhuru wa kushirikiana chini ya ibara ya 20. Pia haki za kushiriki katika shughuli za utawala wa nchi inalindwa na ibara ya 21, jambo linalofanya madai ya mikutano na maandamano kuwa halali kisheria. Chama kimetangaza vilevile kuwa kiko tayari kwenda kwenye ziara hizo za mikutano za hadhara kutangaza maswala hayo na kudai katiba mpya kwa nguvu zote. Ikiwa mamlaka hazitashughulikia hoja hizi, chama cha Chadema kiko tayari kutangaza maandamano ya nchi nzima kwa kutumia haki zilizopo ndani ya sheria za mama ya nchi. Upinzani vilevile umelaani mwenendo wa baadhi ya watendaji wa serikali na viongozi wa chama tawala wanaotoa kauli za vitisho na chuki dhidi ya watu wenye maoni tofauti bila kuchukuliwa hatua yoyote. Kauli hizo tatanishi zinasemekana kuharibu mazingira ya maridhiano ya kisiasa, kufuruga mshikamano wa taifa na kudhoofisha imani ya raia katika mifumo ya utawala bora. Viongozi wametoa onyo kwa kurejea mifano ya viongozi wa zamani wa uenezi wa chama tawala ambao waliotolewa ama waliondolewa kwenye nafasi zao baada ya kutumiwa kutoa kauli kama hizo. Mwishoni mwa maelezo haya, chama kimeitaka serikali na viongozi wake kuelekeza nguvu zao zote katika kutafuta shida ama kutatua shida halisi za wananchi ikiwemo kupanda kwa gharama ya maisha na ubadhirifu wa fedha za umma. Chama cha Demokrasia na Maendeleo vilevile kimesisitiza kuwa hakitakubali mijadala ya ziara ya operesheni ama hakitakubali mijadala ya ziara yake ya operesheni ya katiba mpya inayotarajiwa kuanza tarehe 14 mwezi wa Juni ihamasishwe na tuhuma hizo zisizo na ushahidi. Ratiba hiyo ya mikutano inakwenda mbele kama ilivyopangwa ili kuhakikisha kuwa wananchi wanapata haki yao ya msingi na kikatiba ya kuelimishwa na kushirikishwa kihoja katika kusaka katiba mpya ya Jamhuri ya Tanzania.